Tanzania ni miongoni mwa nchi chache duniani iliyopewa heshima ya kutembelewa na mrembo wa dunia wa shindano kubwa zaidi la urembo la Miss Universe ambalo hadi mwaka 2015 lilikuwa linamilikiwa na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kabla ya Anne Jakkaphong Jakrajutatip, kigogo na tajiri wa vyombo vya habari duniani, kwa ubia na Raul Rocha Cantu, bilionea na mfanyabiashara na balozi wa Guatemala nchini Mexico. Miss Universe ni shindano kubwa maarufu lenye wafuasi wengi zaidi duniani na ghali zaidi kuliko shindano jingine lolote la urembo duniani, ambalo fainali zake za dunia mwaka 2023 zimeweka rekodi ya kuwa moja ya matukio yaliyoangaliwa zaidi duniani kupitia matangazo ya television na mitandao ya kijamii. Ni tukio la burudani la mwaka 2023 lililoangaliwa na watu wengi zaidi nchini Marekani. Miss Universe 2023, Sheynnis Palacios, raia wa Nicaragua, aliwashinda washiriki toka zaidi ya nchi 100 katika fainali za 72 za shindano hilo zilizofanyika Novemba 18, 2023 nchini El Salvador. Anashikilia rekodi ya kuwa mrembo maarufu na mwenye thamani zaidi duniani, lakini pia rekodi ya kuwa mrembo wa kwanza duniani kufanya ziara za kitaifa katika nchi za mabara yote ikiwemo Marekani na kupokelewa kwa itifaki za kitaifa katika nchi alizokwisha tembelea katika mabara ya Amerika, Asia na Ulaya. Mafanikio yetu kimataifa katika sekta na mashindano mbali ya urembo na mitindo duniani ni moja ya chachu zilizopeleka Africa Tourism Promotion Center kuwa wabia wa kitaifa Tanzania wa Miss Universe Organization na Erasto Gideon Chipungahelo kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa kitaifa wa Miss Universe Tanzania, wenye dhima ya kuratibu na kuendesha shindano la Miss Universe Tanzania kuanzia mwaka huu, ambapo mshindi atawakilisha Tanzania katika fainali za dunia za Miss Universe 2024 zitakazofanyika Novemba 2024 nchini Mexico. Miss Universe 2023 anakuwa ni mrembo wa kwanza wa dunia wa Miss Universe kufanya ziara rasmi Tanzania na barani Afrika, ambapo Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu tu za bara la Afrika zilizopewa fursa na heshima ya kutembelewa na mrembo huyu wa dunia anayeongea kwa ufasaha lugha za Kihispania na Kiingereza. Hivyo ziara zake kuvutia zaidi ya watu milioni 6 hadi milioni 14, zaidi ya vyombo vya habari 100 vya mitandao ya kijamii, majarida na magazeti ya kimataifa na kitaifa, lakini kipekee television na vyombo vya habari vya mitandaoni duniani kote. Haikuwa rahisi kufanikisha fursa hii ya Tanzania kutembelewa na mrembo huyu wa dunia, kwani nchi nyingi za Afrika zilipambana kuhakikisha anatembelea nchi zao. Pamoja na mafanikio yetu katika mashindano ya dunia na mengineyo ya kitaifa ya urembo, lakini jitihada na mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya Tanzania chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza kwa vitendo malengo ya maendeleo maendelevu 17 Global Goal, ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti mwenza katika mkutano wa dunia ya nishati safi ya kupikia kwa Afrika, ambapo chini ya uongozi wake Tanzania imepiga hatua kubwa katika matumizi ya nishati safi mijini na vijijini. Tanzania inaongoza kufikisha huduma za afya, elimu na maji salama karibu na jamii mijini na vijijini. Ujio wa Miss Universe 2023 nchini Tanzania ni fursa ya pekee kwa Tanzania kama nchi, taasisi za umma na binafsi kujitangaza kitaifa na kimataifa, hususan katika sekta za utamaduni, uwekezaji, mazingira, utalii, uhifadhi, wanyamapori, misitu, hifadhi za bahari na uchumi wa bluu. Mrembo huyu anatarajiwa kuwako nchini wiki ya mwisho wa mwezi Agosti 2024, ambapo atafanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi, kama ambavyo tutatoa ratiba kamili baada ya taratibu za kiprotokali kukamilika hivi karibuni. Langu jina ni Karen Batuda na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.